Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Yes, ebana, kuelekea kile kilele cha siku ya wananchi ambayo itafanyika siku ya leo tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2020 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Tunakuletea kikosi kamili ama lile jeshi kamili la wananchi ambalo liko tayari kupambania mataji katika msimu wa 2020 2021. Sasa tutatizama idara zote katika kikosi cha Yanga kuanzia eneo la goalkeeping, lakini pia eneo la ulinzi, eneo la kiungo sambamba na eneo la ushambuliaji, bila kusahau eneo la benchi la ufundi ambalo pia limefanyiwa maboresho makubwa na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tukianza na eneo la goalkeeping, makipa ambao watashiriki katika kikosi cha Yanga msimu unaokuja ni Metacha Mnata, lakini pia Farouk Shikalo pamoja na Ramadhan Kabwili. Hawa ni makipa ambao hawajabadilika na walikuwa katika kikosi cha Yanga kuanzia msimu uliopita na tunawashuhudia msimu huu tena wakiwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo eneo hilo halina mabadiliko yoyote wala halina ingizo jipya katika usajili ambao umefanyika mwezi huu wa 8. Lakini eneo la idara ya ulinzi tunao mabeki ambao ni Paul Godfrey almaarufu kama Boxer, lakini kunaye Kibwana Shomari ambaye ni ingizo jipya kutokea Mtibwa Sugar, Yasin Mustafa naye ni ingizo jipya kutokea Polisi Tanzania, lakini Adeyum Saleh Ahmed yeye bado amesalia katika kikosi cha Yanga, Lamine Moro naye bado amesalia katika kikosi cha Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto ni ingizo jipya kutokea Coastal Union ya pale mkoani Tanga, Saidi Juma Makapu yeye amesalia kwenye kikosi, Abdalla Shaibu Ninja yeye ni ingizo jipya kutokea MFK ya pale nchini Serbia. Hilo ndio eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, watakuwa wakiwakabili maforward mbalimbali wa vilabu ambavyo watakuwa wanakumbana nayo kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo eneo la ulinzi nalo limekamilika likiwa na maingizo mapya matatu ambao ni Kibwana Shomari kutokea Mtibwa Sugar, Yasin Mustafa kutokea Polisi Tanzania sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union, lakini pia bila kusahau Abdalla Shaibu Ninja ambaye amerejea nyumbani akitokea MFK ya pale nchini Serbia. Eneo la ulinzi linakamilika hivyo na linaonekana pia kukamilika kutokana na jinsi ambavyo kikosi kimesajiliwa. Tutizame eneo la kiungo ambalo lenyewe lina baadhi pia ya maingizo mapya, tukianza na Tonombe Mukoko kutokea AS Vita, lakini pia Zawadi Mauya ni ingizo jipya kutokea Kagera Sugar, Abdulaziz Makame Bui yeye anaendelea kusalia katika kikosi, Faisal Salum Fei Toto baada ya kusaini mkataba mpya na ataendelea kusalia katika kikosi cha Yanga. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima naye ataendelea kusalia katika kikosi cha Yanga msimu unaokuja. Balama Mapinduzi naye yupo kwenye kikosi. Deus Kaseke sambamba na Juma Mahadhi pia wanaendelea kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Farid Mussa ni ingizo jipya kutokea CD Tenerife ya pale nchini Spain. Tuisila Kisinda ni ingizo jipya kutokea AS Vita ya pale nchini Congo. Bernard Morison ni ingizo jipya kutokea klabu ya soka ya Yanga ambaye huyu sakata lake bado linaendelea na Yanga wameendelea kumjumuisha katika kikosi chao. Carlinhos kutokea Inter Club ya pale nchini Angola ndiye ambaye anamaliza eneo hili la viungo la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maingizo mapya katika eneo la kiungo ni Carlinhos kutokea Inter Club, lakini pia Tuisila Kisinda kutokea AS Vita, Farid Musa kutokea CD Tenerife, lakini pia Zawadi Mauya kutokea Kagera Sugar sambamba na Mukoko Tonombe Sergi kutokea pale AS Vita ya nchini Kongo. Hilo ndio eneo la kiungo la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sasa tutizame eneo muhimu kabisa ndani ya kikosi na lenyewe ni eneo la washambuliaji ambao tuna Ditram Nchimbi Duma ambaye anaendelea kusalia katika kikosi.
Adam Kiondo naye anaendelea kuwepo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Waziri Junior ambaye ni ingizo jipya kutokea katika klabu ya soka ya Mbao FC, lakini Yakuba Sogne ambaye ni ingizo jipya kutokea Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Sambamba na huyo Michael Sarpong ambaye naye ni ingizo jipya kutokea ni mchezaji huru ambaye alikuwa amevunjiwa mkataba na klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo so far hili ndilo jeshi kamili la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambalo litapambania mataji mbalimbali katika kikosi hicho msimu huu wa 2020 2021. Lakini sambamba na hayo, kocha mpya wa Yanga Zlatko Krmpotić siku ya Jumamosi alishuhudia timu hiyo ikijifua katika uwanja wa Mkapa tayari kwa maandalizi ya siku ya wananchi ambayo inafanyika leo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha huyo ambaye ameingia nchini asubuhi ya Jumamosi alikaa jukwaani na mwenyekiti wa club Dr. Mshindo Msolla wakiwa wanatazama mazoezi yaliyokuwa wanasimamiwa na kocha msaidizi Juma Mwambusi pamoja na Said Maulid almaarufu kama SMG. Yanga imempokea kocha huyo akitokea nchini Serbia kuja kukinoa kikosi hicho msimu unaoanza Septemba 6, akichukua nafasi ya Luc Eymael aliyefutwa kazi kwa madai ya kutoa kauli za uchochezi pamoja na ubaguzi kwa mashabiki wa Yanga. Yanga imefanya mazoezi takriban wiki mbili chini ya kocha msaidizi SMG aliyekuwa mchezaji wao wa zamani na baadaye Mwambusi ambaye ana siku chache za kuungana naye katika mazoezi. Ukiachana na kocha huyo na Msolla, pia mshauri wa klabu hiyo Senzo Mazingisa naye alikuwepo kwenye mazoezi hayo akiyashuhudia akiwemo jukwaani, na yote ni maandalizi ya kuelekea kilele cha ile siku ya mwananchi ambayo inafanyika kuanzia hivi tunavyozungumza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini sambamba na hayo pia mwenyekiti wa Yanga aliweza kutoa neno lake kuelekea msimu mpya kutokana na jinsi ambavyo kikosi kimeweza kusajiliwa. Na tambo za Yanga ni kwamba katika siku ya mwananchi ambayo tayari inaendelea kunako uwanja wa Mkapa, watawasha mitambo yao na sura zote mpya na kikosi kizima cha timu hiyo kitashuka kwenye uwanja huo kucheza na Aigle Noir katika mechi ambayo ni ya kirafiki kusherehesha ile wiki ya mwananchi. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesisitiza kwamba lengo la kufanya usajili mkubwa na wa gharama ni kurejesha thamani na hadhi ya club pamoja na kuongeza mzuka wa mashabiki wao, jambo ambalo wamelimudu, kwani umati ulianza kujitokeza kuwapokea masta wao kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kitu pekee ambacho wanakisubiri mashabiki ni kuona mbungi likipigwa kwa kiwango cha juu katika siku ya mwananchi mara baada ya kukosa raha msimu uliopita na kukosa mataji. Kutokana na usajili uliofanywa na kikosi hicho na mazoezi yaliyofanyika kwa wiki mbili, tunakupa kikosi ambacho kinaweza pengine kikaanza katika msimu huu, hasa katika mechi ya leo dhidi ya Aigle Noir. Kipa anaweza akaanza Farouk Shikalo ama Metacha Mnata, na Farouk Shikalo akipata nafasi, kipa huyu raia wa Kenya anaweza kupewa nafasi ya kuanza katika mchezo huu na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru kutoka nchini Burundi. Katika mazoezi ya Alhamis pamoja na Ijumaa asubuhi, kocha huyo alikuwa anaonesha kufurahia sana kile ambacho Farouk alikuwa akikifanya mazoezini. Lakini pia upande wa kulia anaweza akapata nafasi Kibwana Shomari ambaye hakuna ambaye afahamu uwezo wake, lakini pia ni nyota ambaye amesajiliwa kwa miaka miwili akitokea Mtibwa Sugar, na hii ni kuja kuchukua nafasi ya Juma Abdul Jafar ambaye amemaliza mkataba wake na Yanga. Lakini Yasin Mustafa naye anaweza akapata nafasi kutokea upande wa kushoto, ni mchezaji ambaye kutokea Polisi Tanzania. Lakini upande wa katikati Lamine Moro anaweza akaanza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Yanga akitokea Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Eneo la kiungo tunaweza kumshuhudia Mukoko Sergi Tonombe ambaye yeye amekuja kuchukua nafasi ya Papy Kabamba Tshishimbi ambaye mkataba wake ulimalizika, lakini anaweza akacheza na nyota wengine kama Tuisila Kisinda sambamba na Zawadi Mauya ambao ni maingizo mapya katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa. Lakini eneo la ushambuliaji tutaweza kumshuhudia Michael Sarpong ambaye ni mshambuliaji ambaye hana mambo mengi uwanjani na yeye anajua kukaa sehemu sahihi na kusubiri kuona nafasi zikitengenezwa na yeye kuzigeuza nafasi hizo katika kuweka nyavu zikiweze kucheka. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana na anaweza kuisaidia Yanga katika msimu huu unaokuja. Lakini sambamba na huyo anaweza pia akacheza Farid Musa pembeni yake. Ni usajili wa Yanga ambao ulishtua watu, kwani alikuwa anatoka barani Ulaya katika klabu ya soka ya CD Tenerife, na tunaweza kuona akiweza kufanya mambo yake kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hicho ndo kikosi ambacho kinatarajiwa kuweza kushuka na pengine kitakuwa tutaweza kushuhudia jinsi gani ambavyo mfumo utaweza kutengenezwa. Nipe comment yako kuhusiana na jeshi kamili la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unahisi ni mchezaji yupi ambaye ana miss katika kikosi, ama unahisi hichi kikosi kitaipeleka Yanga katika nchi ya ahadi ya kutoa mataji msimu unaokuja?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.